Watoto wanatakiwa kuelekezwa kama anakwenda kama hivi mall kubwa au supermarket, watoto lazima achague kama chakula vizuri. Hapana kila mara achague pipi, chokleti, anaweza kuchagua milk, apples, fruits, vegetables, vitu kama biskuti, vitu kama hivi. Hao anatakiwa kuelewa kama kila siku hamna wazazi, kama wanatoka na wazazi, hatakiwi kukwenda pahali ovyo ovyo. Hata kama amekwenda supermarket, mall kubwa, kama amepotea, lazima akwende aulize staff ya example ya supermarket au mall.
Ya, naita Nasir Mohamed, nipo hapa Mr Discount Hypermarket Chang'ombe. Leo asubuhi tulikuwa na watoto kutoka Little Friends Preschool ya hapa Chang'ombe. Walikuja wiki moja iliyopita, walituomba kuwa watakuja kutembelea hapa supermarket yetu Chang'ombe. Kwa hiyo uongozi ukakaa, tukalifikiria hilo, tukawapa nafasi hiyo, wakaja kuja kwa maombi hayo. Kwa hiyo tumewaruhusu wakaja wakatembelea supermarket siku hii ya leo asubuhi. Kwa hiyo naomba kuwa wazazi wengine wawe wanaleta watoto wao sehemu hizi kama supermarket, wanakuwa wanajifundisha kitu gani kinachoendelea katika supermarket. Mimi kama kiongozi, branch manager na staff wangu na uongozi mzima tumeupokea vizuri vijana hawa wadogo, tumewapokea vizuri na tumeshirikiana nao vizuri. Tunategemea pia mashule wengine wanaweza kuja kutembelea sisi hapa, tunawakaribisha wote. Tunajaribu tuwe karibu sana na jamii. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri, tunakaribisha mashule mengine na taasisi nyingine waje kutembelea supermarket yetu.
Naitwa Aisha, nafanya kazi hapa Mr Discount. Leo nimesikia raha kwa sababu ni mara ya kwanza kutembelewa na watoto wadogo. Nimejifunza vingi of course, nimejifunza vingi. Ni vizuri watoto wakaletwa sehemu kama hizi sababu wanajifunza vitu vingi, wanaangalia vitu vingi. Nani watu unajua wazazi wanaona kwamba wakiwaleta watoto sehemu kama hizi wanaweza wakaharibu vitu, lakini ni jinsi tu mwenyewe wa kumtreat mtoto. Yaani kwa sababu kama watoto ambao wametembelea leo hawajaharibu chochote, usishike hiki na hawashiki. Kwa hiyo ni jinsi tu mzazi unavyomfundisha mtoto wako.